Shikamoo.
Marahaba, babako alikuwa anakuulizia.
Nani? Baba alikuwa ananiulizia?
Eh.
Baba. Kwani nimefanyaje mpaka hadi ananiulizia baba? Kwani nimefanyaje?
Kuna kosa ambalo umelifanya, amejua ni wewe.
Ah, mimi amna, nilimwambia sio mimi. Sasa atawezaje kuwaza kwamba anifukuze kazi? Inatakiwa nielewe mimi ndio ninayemwambia, maana mimi ni mtoto wake wa kwanza. Sasa natakiwa nielewe mimi.
Watu wengi wamekutaja wewe.
Amna, asingefuatilia mambo ya watu, yaani yeye angenielewa mimi kama mimi, sababu mimi hiyo kazi nilikuwa naiweza, sio kwamba nilikuwa siwezi, nilikuwa naiweza, ila sema tu itokee changamoto kidogo tu kutoka mazingira fulani, ila kama ameona achukue hasira, basi mimi haina shida.
Mm.
Mimi naomba no, yani naomba uniombee msamaha, niombee msamaha sababu hiyo kazi mimi kwetu naipenda, alafu isitoshe hiyo kazi ndio inayonifanya niwe mjini, ijapokuwa nilikaa mbali naye kidogo, ila mi nadhani kwamba asifikirie kunifukuza kazi, naomba tu aniache. Mi niliamua kujitenga, ila nikasema kwamba ngoja niendelee kufanya kazi ya baba. Mi naomba tu anisamehe. No, unasikia? Niombee msamaha kwa baba, niombee msamaha. Labda wewe ukiniombea msamaha atakuelewa, sababu wewe ni mtu mkubwa, una ushauri, inatakiwa tu uniombee msamaha tu. Unasikia? Amna, hawezi kukataa. Wewe niombee tu msamaha. Mi yaani mimi hiyo kazi naipenda sana, naipenda tena vizuri mno, ila sema tu nilikosa kadogo tu mimi nilifanya, anisamehe. Amna, naomba msamaha, naomba msamaha, anisamehe, natakiwa anisamehe. Sio kumbe eti nilifanya kwa bahati mbaya, eti kwa bahati nzuri. Hamna, ni bahati mbaya tu. Naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe. Yaani amna, naomba unisamehe. Yaani naomba niombee msamaha kweli, yaani nakuomba, niko chini ya miguu yako, nakuomba msamaha, yaani unisamehe, unisamehe kabisa, yaani unisamehe sababu sio kama kwa makusudi. Amna, sio kama kwa makusudi, mimi nilifanya tu kwa bahati mbaya. Basi sawa, tashukuru sana, tashukuru sana kwa.